Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, leo tunataka tukuletee kipindi kinachohusu ufugaji wa samaki, samaki aina ya sato au wengine wanaita pelege. Mwezi huu wa 4 tulifanikiwa kumtembelea mfugaji mkubwa wa samaki, yuko Songea. Yeye ameweza kujipambanua kama mfugaji bora wa samaki hapa Tanzania.
Hao ndo saizi ya kati.
Ana mabwawa zaidi ya 20 ambapo kila bwawa ameweka samaki zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ukipiga haraka haraka hapo ni kama ana samaki zaidi ya 20,000. Huu ufugaji wake wa samaki umeweza kumpa utajiri mkubwa ukilinganisha na biashara nyingine anazofanya.
Hey.
Ufugaji wa samaki unamletea faida na ni ufugaji usiomletea stress, ni ufugaji unaomhakikishia hata siku akiamua kustaafu basi atastaafu kwa fahari na atakuwa na maisha marefu.
Eti hapa vipi? Eh? Sasa uje uzibe zaidi. Hiyo kukie pawe level kubwa zaidi.
Kama unavyoona katika hii video, hayo ni baadhi ya mabwawa ya samaki ya ndugu huyu aliyoko Songea.
Sawa?
Sasa basi, wewe mtazamaji unafaidika nini kutazama kipindi hiki? Kwanza ujue faida za kufuga samaki. Ukifuga samaki vizuri utapata faida zifuatazo.
Unavizia mpaka uone.
Moja, utajipatia kipato baada ya kuuza au samaki uliofuga, na utaongeza kipato chako na familia yako. Kingine, utaboresha mazingira, maana sasa hivi kuna ule ufugaji holela na uvuvi usiokuwa na mwendelezo mzuri, kuvua kwenye vyanzo vya maji. Lakini ukiweza kufuga samaki basi utakuwa miongoni mwa watu wanaotunza mazingira.
Se. Maji huko. Mambo haya.
Lakini kingine, utajipatia chakula bora cha kwako binafsi, familia yako na watu unaowapenda, maana samaki ni kitoweo kizuri chenye protini kwa wingi na chenye mafuta omega 3 ambayo inaboresha uwezo wetu wa kufikiri, ubongo wetu unafanya kazi vizuri kwa sababu ya kitoweo cha samaki.
Nikiona moja tu rahisi. Ngoja mimi nikuwekee. Nakwambia twende tukaone. Nakwambia surprise.
Lakini kitu kingine, hii ni ajira. Utaweza kutengeneza ajira kwa watu wengine na wewe utaongeza kipato kwa watu wengine.
Wewe kila bwawa unasema unaweka ngapi?
Lakini jambo lingine zuri la ufugaji wa samaki, eneo la bwawa la samaki huwa sehemu nzuri ya kupumzika. Kama unavyoona katika video, ukienda maeneo hayo utafurahi, utajisikia mwenye furaha sana, kwa sababu ni eneo la utalii, na wewe watu, marafiki na ndugu na jamaa watakufurahia ukiweka kitu kama hiki. Pia huongeza pato la taifa, maana sasa hivi samaki wakivunwa wanapelekwa nchi za nje, wanaletea taifa letu pato kubwa. Unasaidia kupunguza shughuli za uvuvi haramu ambazo hupelekea kuharibu vyanzo vya maji na pia mazalia ya samaki. Sasa na wewe ukiamua kufuga samaki, kama sasa hivi serikali yetu ambapo wamewekeza pesa nyingi katika hii miradi ya ufugaji wa samaki, ni vyema ukiingia kwenye hiyo miradi au ukipata hiyo mikopo ya ufugaji wa samaki, ni vyema ukazingatia mambo manne yafuatayo. Jambo la kwanza, upate mbegu bora ambayo itakuhakikishia ukuaji mzuri. Yaani kama mfugaji huyu baada ya miezi 6 samaki watatu wanampatia kilo 1, ambayo kwa Songea anauza shilingi 10,000, maana wateja wanapata live fish. Lakini ukiwa mikoa mingine, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, unaweza ukauza mpaka 12,000 kwa kilo. Lakini jambo lingine la muhimu la kuzingatia, lakini kwa Tanzania bado ni changamoto, kupata chakula bora cha samaki. Hili bado ni tatizo kubwa la chakula kinachofaa kwa samaki, ambacho hicho chakula kinakupa ukuaji mzuri. Kwa hiyo ukiamua kuingia katika ufugaji huu, basi ujiulize maswali, chakula cha kulisha samaki utapata wapi? Ukiweka samaki kwenye bwawa, hakikisha unaweka samaki wa jinsia moja, monosex.
Na sana sana uweke madume, ambapo hayo yatakupa ukuaji mzuri na wewe utapata biashara nzuri. Kabla hujaanza kufuga samaki, hakikisha una mpango kazi au andiko la biashara litakalokupa maelekezo na utaratibu mzima wa kuanzisha mradi huu wa ufugaji wa samaki. Pia hakikisha una maji ya kutosha. Kwa mfano, mfugaji huyu ameweza kuwa na maji mazuri, maji ya kutosha kutoka mtoni. Kwa hiyo maji yanaingia kwenye mabwawa yote zaidi ya 20 aliyonayo, na hayo maji yanaingia na kutoka. Kwa hiyo ana changamoto ya maji. Lakini wafugaji wengi wanaotamani kufuga samaki unakuta maji walionayo aidha sio ya uhakika au ni maji yasiyofaa, yanakuwa yana chumvi, lakini ni maji ambayo hayajapimwa, kwa hiyo yanaathiri katika ukuaji wa mradi wake. Ufugaji wa samaki unategemea na eneo au tabia ya nchi. Sehemu ikiwa ina joto la wastani, ukuaji wa samaki unakuwa ni mzuri, lakini kama baridi sana, samaki hawatakuwa kwa kasi. Lakini pia kama joto ni jingi, samaki pia hawatakuwa kwa kasi, maana muda mwingi watakuwa na stress. Kwa hiyo ukiwa na mikoa kama huko Ruvuma, mikoa kama ya Mbeya, unaweza ukawa na ufugaji mzuri wa samaki na ukawa na mradi mzuri na ukakuletea faida. Kwa hiyo basi, wewe mfugaji wa samaki au wewe unaotegemea kuanza ufugaji wa samaki, soko la samaki, wateja wapo wengi mikoa, hata hapa Tanzania watu wengi wanatafuta samaki, lakini samaki hawapatikani. Kwa hiyo kwa sababu ya soko kuwepo na soko la uhakika, basi ni vizuri vijana wengi tuliomaliza vyuo, vijana wengi wenye mitaji na wengine walioko maofisini, ni vizuri mkaingia katika huu ufugaji wa samaki. Sisi Mkulima Smart tunawahakikishia mtapata faida na biashara hii ni nzuri yenye uhakika. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.